Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Na kwa kwanza tuangalie mifumo ya upepo, ambao kwa siku ya kesho upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu yote. Ilhali katika maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Kwa maeneo ya ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vifupi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya pwani yetu yote. Hivyo ni vema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na katika mifumo ya anga bado tunatarajia kwa vipindi vya mvua kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na yale ya ukanda wa pwani. Na mamlaka ya hewa inaendelea kutoa tahadhari la vipindi vifupi vya mvua kubwa hususan katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo ni vema kwa wananchi kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo matarajio ni kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Ilhali katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Na maeneo nyanda juu kaskazini mashariki pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo mengi na vipindi vifupi vya jua. Kwa maeneo ya nyanda juu kaskazini mashariki pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Lindi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Singida, Dodoma pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Ni hayo tu kutoka Mamlaka ya Hewa, tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.